Dalali, tuseme hayafanani, niliwaza tutafika mbali, ulivyoniweka moyoni.
Hodi.
Karibuni.
Shikamoo. Asante.
Karibuni chai.
Asante.
Za nyumbani kwenu?
Salama.
Mkuamka.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante. Tumekuja hapa tuna shida.
Shida gani tena hiyo?
Yaani mamangu jana nilimwambia hivi, dada nisindikize wapi? Nisindikize kwa kina Rehema. Haya, dadangu akanisindikiza, tumeenda. Sasa tumefika njiani tukamshtua, tukamuuliza hivi, hizo dawa za nini? Oh, hizo dawa za chango.
Huenda labda mwenyewe maradhi yake au na ugonjwa wake.
Yaani kwa sisi tunajua zile dawa zake za unyunyu, maana hajawahi kufanya jema katika hii dunia. Sijawahi kumsikia akiumwa changu, sijawahi kumsikia akiumwa kucha, sijawahi kumsikia akiumwa upele, sijawahi kumsikia akiumwa chochote. Ni kwanza jana nimemsikia tena anaumwa changu.
Labda huenda na maradhi yake, ndio maana mwenyewe kaenda kutafuta dawa.
Sio kwa hali halisi hii, inatuumiza sana sisi.
Kwa hiyo mnahisi huenda anamloga mama yenu kwa mitishamba?
Ndio, japokuwa hatuna uhakika. Licha ya hivyo mama yangu tumemshtua. Unafanya nini? Kashtuka, kaogopa, katupa mpaka ile dawa chini. Ungekuwa wewe mamangu ungejifikiriaje kwa lile tendo alivyolifanya fanya?
Sisi ndio hivyo tulikuja tu kuambia hivyo kuhusu huyo
mwanamke.
Haya, karibuni. Kama mimi ndapo nitamuona baba yenu nitamsema.
Haya bwana, sisi tunaenda.
Haya, karibuni wanangu.
Haya, sisi tunataka tu kuambia hivyo kuhusu huyo mwanamke.
Haya bwana, msichoke, msikate tamaa.
Kwa heri.
Haya, karibuni.
Asante.
Niseme yale ya moyoni, usinifanye siseme. Inanibidi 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 niseme yale ya moyoni, usinifanye siseme. Ona viatu vyangu vishajichora barabara ya kwenu, na juzi nimepora kwa ajili yako wewe demu. Baby why you make me cry, utanifanya mpaka bati ni die. Baby why you make me cry, utanifanya mpaka bati ni die. Tena nisikilize wala usipuuze, utanifanya bati niumie. Tena nisikilize wala usipuuze, utanifanya bati niumie. Baby go, sipende nisikie tena neno go, napenda nisikie you are my love. Na tena baby baby don't go, na kuahidi kwako mimi nitakuwa jogo, na kuyaendo mapenzi kwangu simple. Baby tena tupendane.
Oya, unakuwaje kama kawaida?
Kama Niambie.
Mnyama.
Fresh kabisa. Karibu.
Maisha ni aje?
Mnyama.
Samahani, mwenyeji mtaa huu?
Hapana, mimi sio mwenyeji.
Samahani mwanangu. Mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa namuulizia mzee Yusufu.
Sasa mimi simfahamu. Mimi mwenyewe mgeni nimepanga hapa katikati tu hapo mtaa. Kwa hiyo mzee simfahamu.
Mfahamu kabisa. Kwa anasema ni maarufu sana mzee. Afu kila nikiongea naye kwenye simu hapatikani, kila nikimpigia simu hapatikani.
Sio. Pita hapa kuna njia kwa unaweza kuulizia kwa jaribu kuangalia kama
Haina noma mwanangu, baadaye.
Haina noma.
Haina noma.
Sina furaha, umenitupa, umeondoka, nilivyokupenda siamini we ungeniacha. Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini we ungeniacha.
Taratibu mimi nalia hata furaha.
Mimi bibi, afadhali tu nilivyokukuta. Yaani Mungu sio Asmani mwenyewe tu katukutanisha hapa. Bibi, sisi tuna hali mbaya. Kwetu sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Kwangu mimi, dada yangu na mama yangu pia.
Hatujala hapa unavyotuona tangia asubuhi. Baba haeleweki. Tukimwambia hivi, yeye anafanya hivi.
Kwa sababu ni yule mwanamke yule. Sijui kamuokotea wapi baba yenu. Kama sio yule haya yote asingetokea. Mama yenu upofu ungetokea wapi? Haya baba yenu kuwanyima hela ya chakula ingekuwaje kama sio yule anempotosha potosha? Hela zote zinaishia kule, akumbuke hata watoto wa damu yake kabisa anawatesa namna hii jamani.
Yaani bibi, we acha tu.
Ah, sawa, ngoja mimi narudi nyumbani. Nitakachopata nitawatumia kwenye simu ya mama yenu. Au sivyo naweza nikapika chakula kabisa nikaleta jioni tukala wote pamoja. Mnateseka wajukuu zangu. Pole sana mjukuu wangu, poleni. Ah,
Tushapoa bibi, yani naomba tu tusaidie, maana mimi hapa ndo sijiwezi kabisa. Yaani hapa dadangu sijui kaenda kutafutia wapi huko, mama analalamika njaa inamuuma. Na mimi nimekuja huku kutafuta tafuta, ndo Mungu sio Asmani kanikutanisha mimi na wewe, tumekutana hapo bibi yangu. Naomba tu tusaidie, tunafanyeje sisi tupate kula.
Chozi la mtu halidondoki bure. Mungu atalipa. Iko siku Mungu analipa. Kama sivyo na nitakuwa na nafasi ya kuja au nitakuwa na chochote kitu nitakuleteni.
Haya bibi, sawa.
Oh, poleni wajukuu zangu.
Haya.
Haya mjukuu wangu.
Tusaidie sisi. Tunateseka.
Kwa nini uniumize? Yeah.
Dada yule jamaa mteja yule ni mzinguaji yule mteja. Mteja yule anazingua bwana. Nimepata mteja mmoja. Huyo mteja kipengele mwanangu. Kanipeleka kwenye mabonde mara wapi? Wa. Mpaka hii soda nakunywa. Wa. Ni baraa.
Sasa wewe unasema huyo. Mimi jana nimepata mteja, nimbebea friji na kabati. Kaniambia tunaenda Mbagala hapo. Baba, hey, sio Mbagala. Hiyo mibonde.
Unashuka na kuinama ni mabonde.
Yaani hivi, panda shuka. We, baba hatari. Mimi nikamwambia bwana hapa lazima niongeze hela. Haiwezekani huku ulikonileta sio Mbagala huku.
Sasa ndugu yangu, kazi tuliyoikimbia ile. Ana hii bora ile ya ku Mbagala.
Yaani afadhali baba nimekukuta. Na ujumbe wako tangia muda, basi unaniumiza kichwa kwa ajili ya huyo mke wako.
Ameanza mtoto wangu.
Maana tangia jana nakutafuta, nikwambie, mwambie mke wako.
Mtoto, nini shida? Mbona unakuja unanishtua shtua, unanishtua shtua, sikuelewi. Nini shida?
Kamwambie mkeo. Mambo ya kumloga loga mama yetu hatutaki. Endelea kukuloga wewe, asituloge mama yetu sisi.
Wewe mtoto usinichanganye. Yaani mama yako mama yako Wakamba na mrogaje mama yako?
Na mimi nimemwambia dada nisindikize kwa kina Rehema nikadai madeni yangu. Tunapita njiani tunamkuta na chuma chuma vidawa dawa vyake. Alafu anasema oh, dawa za chango. Yeye anaumwa chango tangia lini?
Sasa we mtoto kuwa na adabu. Yule mama alikuwa anatafuta dawa ya chango. Hawezi kuwa na akamwambia kwamba mimi natafuta dawa ya chango hapa kamroge mama yako. Hii haiwezekani. Kuwa na adabu. Yule ni mama yako.
Muulize hata rafiki yako, nilimwambia jana.
Kweli bwana. Mimi jana nilipata kazini. Kanielezea hali halisi ilivyokuwa. Na yule mke wako anachokifanya sio vizuri.
Wewe hapa umeona uona kwamba uende kule.
Umenielewa bwana? Wewe mimi rafiki yangu. Yule mke wako kitu anachokifanya sio kizuri kabisa.
Wewe naomba ujiheshimu. Yule ni mama yako, go out. Ondoka nyumbani.
Mwambie mke wako asituloge mama yetu.
Pana wosimangara wako.
Wewe bwana. Yule mkeo muangalie.
Na wewe umeanza mwanangu masuala yako hayo. Unanionea wivu nini?
Haya. Nilikuwa hivi kwa lipi sasa?
Yule baby ananipenda yule mke wangu wewe. Bwana na
Abana barashurwaki ugambese bwanka radio furi abana barashurwaki orogo inagoti bakurugao roga wao bategesha nani bakushekerera bakushekerera. Ondeke mawe ondeke ondeke mawe otambao ayakuwaire niwe yanyimire ayakwimire niwe yampaire nebya.